Za siku nyingi. Naona tangu siku tuonane. Kikisane kikisane sijakuona hadi leo. Vipi?
Nilihamia kwa Bwana, kulikoni we baba mtu mzima? Umenielewa eh? Wewe mtu mzima hovyo, usiokuwa na haya, umenijia juu juu kama kuku wa Sinza. Haya kitu gani? Eti za siku nyingi aweza kwako chache ziko wapi? Mwonge kope zake kafagio la kuzimu. Yaani wewe ni fagio la kuzimu kabisa, na hizo ndala mama, wewe ni za chooni hizo. Nenda katie pale mlangoni kwenu upate kuogea, sijui unanielewa? Mwange kidevu chake kabeberu. Ah! Wewe baba unatisha.
Kikubwa wewe fagila kuzimu, mbona umempenda? Maneno mengi waga na faida. Kuwa mkweli. Si unajingatangata kwa sababu ya maneno ya watu au? Hata ujishaue vipi, huwezi ukashinda anga hata siku moja. Wewe yaani wewe utabaki kuwa wangu tu, sio mtu mwingine. Nakuonea huruma, si umenielewa? Kama aje nikwambie, mimi sitaki nikubishane. Shida nini sasa uhamie nyumbani?
Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho mimi nihamie kwenu? Niangalie hilo shati baba. Yaani wewe hauoni aibu? Angalia kipensi hicho.
Ulivyonipenda.
Samanini. Tufa, huyu ni nani? Na kwa nini mnasimama wawili hapo? Eh? Hivi Tufa, nilishakukataza hizo tabia. Hizo tabia nilishazikataza. Sasa unanigia picha gani unavyosimama na wanaume wengine njiani? Tufa, tambua bado nakupenda sana. Isiwe chanzo kugombana kwetu. Umenielewa? Eh? Alafu blaza, usicheze na type sio zako. We type zako zipo mtaani. Nenda mtaani utakuta wanawake wachafu kama wewe. Blaza, uwezi yako kutembea na waokota makopo wenzako, sio kutembea na mpenzi wangu mimi. Nitakuja kukuumiza. Umenisikia?
Bro, na sana ndo kunipanda kichwani. Nahisi unijui. Ina maana unajichimbia kaburi mwenyewe huko mzima. Sikia. Huwa sichezewi na watu kama nyinyi. Napenda kuchezewa na watu wenye pesa zaidi ya pesa. Sio wewe, kapuku mmoja ambaye ninayekujua vizuri. Kwa hiyo kila unayemuona kava hivi kwamba ni mchafu au ana hela au ni mtu ambaye yupo yupo tu katika hii dunia. Sikia. Nitakapokuwa naenda na huyu. Narudia tena maneno yako. Nasi nitakukata kichwa. Alafu kichwa chako itakuwa nitakeka nyumbani kwangu kama makumbusho. Kila wakati na nakiona. Na wewe. Wewe. Huyu nani? Tofa, narudia tena. Huyu ni nani? Ina maana majibu ya kunijibu hauna au dharau? Sasa sikiliza. Mimi kuongeaga mara mbili huwa sipendi. Kitu utakiwa kukifanye. Haki ya Mungu. Mbingu zitashuka zikaungana na ardhi afu zikanilaumu mimi. Si unanielewa?
Tufa, mbona anaonekana nguvu sana? Yaani anaongea kwa kujiamini. Naomba uniambie ukweli. Huyu ni nani yako? Hmm? Na kama ni mpenzi wako, naomba uchague moja. Umchague huyu mmoja kati ya mimi au yeye. Kwa sababu siwezi kuona kama napendwa kumbe sipendi. Sawa sawa? Naomba uchague mmoja. Niondoke na jibu moja.
Tena kelele, mbwa koko wewe. Wewe mimi ulinifukuza kule kwako. Mimi sifai, mimi fukara. Leo hii unanijia juu. Mwaga masikio yake kaa popo hivi.
Tufa, leo hii wewe unaniambia mimi mbwa koko? Mimi na masikio yameniparama? Sawa. Majibu haya nimeshajua kwa kuna nini kinachoendelea. Blaza, baki na Tufa wako. Tusije tukagombana wanaume kwa kisa kidogo sana. Mimi nashukuru. Nashukuru sana. Utanitafuta.
Mabuta, urafiki wetu mimi na wewe naona umeingia pabaya. Na siku zote sikio la kufa halina dawa. Sikiliza.
Ni bora ukakaa mbali sana na anga zangu. Tulikuwa tunataniana sana. Sikia, narudia tena, ni bora ukakaa mbali na anga zangu na usicheze kwenye 18 za watu ambao hawaeleweki. Naomba uende. Bingwa, naomba uende.
We Munila, nataka hela yangu. Kwanza hapo unaponiona nimetoka zangu huku na matatizo yangu. Yaani mguu huu ulikuwa unakuja kwako. Naomba hela yangu. Sijui unanielewa?
Hivi Sara, imekuwa ugomvi au? Ulishindwa kuja kiustaarabu? Mtu mwingine hata kama na hela anashindwa kukupa kwa sababu ya mdomo wako. Umwangalie kwanza. Kwa kama matatizo yako mimi nikusaidie nini sasa? Unashindwa kunijia kiustaarabu? Hata salamu hauna, muangalie kwanza.
Salamu ya nini? Ulikuja na salamu. Sasa basi nakuambia, nakupa dakika hizi mbili, hela yangu wewe ushanilipa, la sivyo utapaona pachungu hapa mtaani. Sasa nakwambia endelea tu na huo mdomo wako, hela yangu utaitoa, na usipoitoa, yani wewe ndo utanijua mimi ni nani.
We dada, naomba unijie taratibu. Najua unanidai, sio kupoa hapa ukaniona kama vile mimi mjinga. We dada, naomba unijie taratibu. Tena njoo kidogo kidogo. Hela yako nishakwambia, tena usijaribu kuingia kwenye anga zangu. Sijui umenielewa wewe.
Sasa utanifanya nini? Au wewe hela yangu yani usipoitoa wewe mweusi kama mkaa juzi wewe. Sura kama mbwa aliyokosa makazi wewe. Umenisikia wewe? Nataka hela yangu.
We dada, njoo taratibu, muangalie kwanza uso wake, kaa panya mwenye mawazo. Unafikiri mimi nakuogopa sana? Unanijia juu juu kama vile wewe. Usijaribu kuingia kwenye anga zangu, sijui umenielewa wewe.
Aya, sema ulikuwa unatakaje?
Naona takaje?
Mimi nataka unavyotaka wewe. Nimekwambia nataka hela yangu, umenisikia wewe? Usitake nikujazie majirani hapa. Umesikia? Nataka hela yangu. Kama umezoea kukopa bila kulipa we mbwa, ukafanya umalaya, ukadange, usidange, hela yangu utaitoa. Hujui nimeifanya kazi gani ile?
Malaya jina langu la utani, sijui umenielewa we dada mdogodogo kaa panya.
Sawa, mimi mdogodogo kama panya, ila nakwambia hela yangu utaitoa, la sivyo mama, Kigoma kinakuhusu, ndo nishasema.
We dada, tena unijui vizuri, ukija na hicho kigoma na kicheza vizuri tu, kumbe unijua mimi nikiwa kwenye anga zangu we.
Maseo mama, umenipa nini? Mbona mwenzako unachanganyikiwa? Maseo mama, Maseo, Maseo, nimepoteza mpenzi wangu hapa Tanzania. Nitarudi, nitafuteni huko, nitarudi, nitafuteni huko. Nimepoteza kipenzi changu hapa Tanzania. Nitarudi, nitafuteni huko. Yaani leo bana, mimi sikujua kabisa. Mbona kama mudi na ni motivation. Maseo mama, umenipa nini?
Like me to find me. She put like some meat.
Wewe.
She put like some meat. Anaweza akanifaa huyo. Kabisa mtoto ameumbika kuanzia chini mpaka juu.
Wewe mbona unalialia? Hauna sehemu ya kwenda mpaka unakaa hapa nyumbani kwetu? Unakaa na mipombo yako unanuka nyee, umekaa kwenye nyumba yetu. Wewe unataka nini hapa?
Yaani wewe hujui tu. Watu wabaya dada yangu. Wanashindwa kunisaidia mimi, hapa niko vibaya mimi dada yangu. Sema unaweza ukanisaidia shida yangu.
Shida? Shida gani?
Leo mtego umeingia wenyewe. Sasa tuingie kwanza ndani, shida yangu unaweza ukaimaliza.
Ndani? Dawa yako wewe ipo ndani humu? Unaweza ukamaliza dawa yako ndani humu?
Ndiyo, ipo ndani. Wewe kama unaona ndani kwenu kuna changamoto, tutoke mimi na wewe hapa, twende nyumbani. Wewe ndio unaweza kunisaidia dada yangu. Mbona unashindwa kunielewa bwana?
Nyumbani kwenu mimi nikafanya nini? Na hiyo shida gani?
Sasa kama wewe unaona kuna shida, basi ngoja nikwambie. Mimi mwenzako na uyegu uyegu. Yaani hapa ninavyokuambia kila kitu kipo mtaani. Not respect by the way. Umeelewa? Hivyo tu. Na uyegu uyegu.
Uyeguyegu? Uyeguyegu ndo nini?
Sasa wewe unashindwa kuelewa maana uyegu uyegu. Sasa tufanye hivi, wewe tutoke, utaenda kuelewa maana uyegu uyegu. Kuna msanii mmoja simjui ni nani aliimba, tukinywa walevi zinashuka kwa chini. Sasa mimi mwenzio hapa tayari uyegu uyegu kwa mbali. Umenielewa? Kwa hiyo ukitaka kujua maana uyegu uyegu, tutoke mimi na wewe. Twende.
Baba naomba utoke.
Natoka, natoka, natoka.
Toka. Toka.
Unamtupa Fatuma wangu, Fatuma.
Toka bwana wewe.
Natoka.
Tiana gundu asubuhi.
Salamu.
Toka bwana.
Natoka, natoka, sina nyanyuka.
Ah, toka. Ah, nyanyuka. Nyanyuka manake. Toka, ah, toka.
Mtu mbaya kama mkao umepikiwa jana. Sasa sikiliza. Umeshindwa kwenda kuutoa uegu uegu, naenda kuutoa na sabuni ya Omo. Wewe unamjua Mo 29.
Toka bwana wewe.
Natoka ndio mkaa basi ulopinda. Watu wabaya sana. Haya, twende ndugu tota. Mwendo wa kuyumba yumba kama nimekunywa supu.
Watu wengine bana.
Mimi ni mzima mwisho. Napendaga sana watoto wazuri wazuri kama nyie. Weupe weupe, sitaki weusi. Ulivyo jinsi ulivyo, tumependa kukupenda.
We baba samani. Kwa jinsi ulivyo hapo kama maiti, kwanza nimepata taarifa zako. Hii namba chafu, chezea hao dada hao na wakimbizaga sio mimi. Nitakuchakaza sasa hivi. Unanielewa wewe?
Ndio shida ya binadamu. Mpaka mbembelezwe kama watoto wadogo wachanga. Mimi nimekwambia mimi nakupenda. Nataka nikuchukue nikupeleke huko kwetu mbinguni, sawa? Umenielewa mtoto mzuri?
Unavyosema binadamu, kwani wewe mbwa? Alafu unajikuta umekufa kwanza maiti haiongei, umeelewa wewe? Na acha wewe kujifanya hivi kama wewe ni mtu. Kanawe ukae vizuri. We mshenzi ni? Alafu nitakuzabua makofi wa mbwa wewe.
Kama mtoto mzuri.
Wewe koma wewe. Na kama ni mzimu na kuanzia leo hii njia nitaanza kutembea na panga. Yaani nikikukuta njiani nakuua mara pili. Wewe unajikuta mzimu wewe. Wewe mshenzi ni? Sasa mawe yako wapi nikuonyeshe mjinga wewe?
Huh? Huh?
Allah.